Maombi ya kuombea uchumi wako. Fanya maombi haya ikiwa unahitaji kufanya maombi ya kuombea uchumi. Mungu Baba, tumekuja mbele zako, tunasema asante kwa kibali na neema. Ni wakati huu Bwana, ninaomba kwa ajili ya uchumi wa mtu huyu ambaye amejiunganisha nami katika maombi. Wewe Mungu ndiye unayetubariki, wewe Mungu ndiye unayetoa. Wewe ndiye unayetoa riziki kwa kila mmoja mmoja. Nami nenda kila kinyume na roho ya uzuiaye, kila mipango ya shetani inayozuia uchumi, inayozuia kazi, inayozuia biashara, inayozuia nafasi, inayozuia kibali, inayozuia kuinuliwa, na amuru iachie kwa jina la Yesu. Na kutamkia kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, milango ya fedha ifunguke kwako, milango ya uchumi ifunguke kwako. Ewe pepo unayetawanya pesa, ewe pepo unayetawanya pesa, unafanya uchumi uweze kukaa sawa, alafu pesa ikija inaenda kama mahali papo pamewekwa shimo, yani ni kama unazika. Na kataa hilo pepo likuachie katika jina la Yesu. Roho ya kuweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka ikuachie. Naombea kazi zako ziende vizuri, naombea biashara zako ziende vizuri. Mungu akuinulie watu, Mungu akufungulie milango ya riziki, milango ya baraka. Mungu akutetee, Mungu akupe wepesi katika kazi ya mikono yako. Kila unaenda kulifanya likafanyikiwe, kila ambalo lilikuwa limekosa kibali likapata kibali. Natamka kibali cha Mungu kiwe pamoja na wewe. Na kuombea, pokea wepesi wa uchumi, milango ya fedha ifunguke. Mungu akuinulie watu, Mungu akuletee watu, baraka zikujilie kama neno lake linavyosema kwamba utajiri wa mataifa utatujilia. Nami nakuombea utajiri wako kujilie, fedha zako zikujilie, maana imeandikwa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, pokea baraka za kiuchumi, pokea wepesi wa kufanyikiwa, pokea wepesi wa kuinuka. Mungu ainue tena maisha yako, Mungu ainue tena uchumi wako. Kuna mtu uliwahi kukaa kwenye level nzuri ya uchumi alafu karudi nyuma, na kuombea mafuta mapya, pokea anointing mpya, ukakae sawa sawa kwenye uchumi. Mungu alinde uchumi wako, alinde mapato yako, pesa isitawanyike, pesa isipotee tena. Roho ya chuma ulete toka, roho ya hasara toka, pepo la madeni toka, na kila unayemdai ambaye amechelewesha kulipa haki yako, na amuru kwa jina la Yesu, malaika wakaenda kumuondolea amani paka amekulipa haki yako. Na amuru kwa jina la Yesu, amani ikaondoke kwake paka amekulipa haki yako. Mungu akutetee, Mungu akupe wepesi. Pokea neema ya kufanyikiwa kiuchumi, pokea neema, milango ya fedha ifunguke. Funguka milango ya fedha, ewe nguvu za giza toka, toweka kwa jina la Yesu. Ninakukemea moto, kimbia, kimbia, toweka kila kifungo, toweka kila mashambulizi, toweka kila uzito. Na tamka baraka za kiuchumi ziambatane pamoja na wewe. Mungu akufungulie wepesi, Mungu akuinulie watu, Mungu akufanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Baraka za fedha ziongezeke kwako, milango ya fedha ifunguke kwako. Mahali popote ambapo riziki yako ilikuwa imekamatwa, na amuru ikufuate, na amuru ifunguke. Mungu afungue ufahamu wako, akupe fursa mbalimbali, akukutanishe na watu sahihi. Kuna mtu mmoja ukikutana naye atafungua mambo yako. Nami nakuombea, pokea kibali, nyota yako ikang'ae, jina lako likang'ae, kazi yako kang'ae, nafasi yako kang'ae, kiti chako kang'ae. Na wewe ambao unatafuta kazi upate kibali, pokea kibali cha kupata kazi. Mungu akuletee kazi, Mungu akupe kazi. Kama ulienda kuomba mahali fulani ulikuwa hujapewa jibu, ulicheleweshwa, na kutamkia kwa jina la Yesu, funguliwa. Mungu akutetee, milango ya fedha na uchumi ifunguke. Pokea wepesi wa uchumi, pokea wepesi wa fedha. Mungu afungue fedha, na iamuru fedha ikujulie, na iamuru fedha ikujulie, na iamuru fedha ikujulie. Njoo kwa jina la Yesu. Ewe pesa, ninakuita, kutanishwa na mtu huyu. Nakataa kutembea mahali ambapo hautakutana na baraka yako. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kuzungushwa ikuachie kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikufungue, mkono wa Yesu Kristo kuguse. Pokea neema, pokea wepesi, nyota yako ikang'ae, kibali chako kang'ae. Mungu akutetee katika jina la Yesu Kristo nimekuombea. Mkono wa Bwana uambatane pamoja nawe, kafanyikiwe uingiapo na utokapo, kila utakachokifanya kikaende sawa. Mungu akuinulie, Mungu akutetee, Mungu akufadhili, Mungu akufanyie wepesi katika kila jambo. Baraka ya Mungu iambatane pamoja nawe. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na amekutendea mema. Unaweza ukasema nami moja kwa moja kwa mitandao ya kijamii. Ingia YouTube, andika Maombi ni Dawa. Na kama unanifuata kwa njia ya TikTok, basi unaweza kaandika Maombi ni Dawa. Natokea mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Bonyeza alama kunifollow na alama kusubscribe kwa njia ya YouTube. Unatamani kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp, karibu kwa namba hiyo ya WhatsApp iliyoandikwa kwenye skrini yako. Naamini Mungu ataendelea kukuhudumia na kutendea mema. Ubarikiwe, Mungu akupe wepesi na uwe na wakati